Kwanza kabisa khutba yetu ya leo itakuwa ni khutba fupi biidhni al-Maula jalla fi ula. Pili, anwani ya khutba yetu inasema ijue miezi 12 ya Kiislamu. Tutaishi na miezi 12 ya Kiislamu, kila mwezi na jina lake na pengine sababu ya kuitwa kwa jina hilo, na mwezi upi wa kwanza na wa pili na wa tatu hadi wa 12, kwa sababu tathmini inaonyesha wengi wetu hatuzijui vizuri majina ya miezi yetu ya Kiislamu, na hata tunapofanya mahesabu na hata tunapofanya mikakati, mipango, tunapanga kwa mujibu wa miezi inayojulikana kwa jina la miezi ya Kizungu. Na hata kama kuna miezi ya Kiislamu inafahamika kwa baadhi yetu, basi si miezi yote 12, ni miezi maalumu kwa sababu majina yake ni maarufu na pengine majina hayo yanatumika na watu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura ya 9 At-Tauba aya ya 36. Katika aya iliyo maarufu kabisa, Allah anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi ili kumaliza mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hayo yamo, hayo yanapatikanika, yanapatikana katika kitabu cha Allah tokea Allah alipoumba mbingu na ardhi. Angalia hii dini iliyonyoka, angalia hii dini iliyokamilika, angalia hii dini isiyotengenezwa na watu, angalia hii dini isiyopigiwa debe na watu. Kizuri kina kibaya kinajitembeza na kizuri kinajitangaza. Ndugu yangu, Uislamu kuonyesha ni dini, dinun alami, ni dini ya kimataifa. Alislamu dinul anbiyai warusul, ni dini ya manabii na mitume. Tokea Allah anaumba mbingu na ardhi alikwisha andika ili kumaliza mwaka miezi lazima ifike 12. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema minha, katika miezi hii 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Zunguka utakapozunguka ndani ya Qur'ani tukufu, fanya bahthi utakavyofanya, fanya research utakavyofanya, fanya upekuzi utakavyofanya. Juzuu 30 sura 114 aya 6636 ndani ya Qur'ani tukufu hauwezi tena kukuta miezi minne mitukufu ni ipi. Lazima urudi kwa mwalimu wa Qur'ani, lazima urudi kwa mfasiri wa kwanza wa Qur'ani, lazima urudi kwa mwalimu wa kwanza wa mambo ya kheri, kwa mwalimu wa kwanza wa kimataifa, kwa mwalimu wa kwanza aliyekamilika.
Kwa mwalimu wa kwanza asiyemfikia mwalimu yoyote duniani, na si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah katika suratu An-Nahl anamwambia wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwa mfasiri wa Qur'ani kwa umma wako, ili upate kuwafafanulia kile kilichoteremshwa kwao. Qur'ani hatuwezi kuielewa kwa fahamu yetu, lazima turudi kwa mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ulimwenguni, naye ni mwalimu wa walimu, naye ni raisi wa maraisi, naye ni imamu mkuu wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Ndugu yangu Muislamu, ametafsiri Mtume Muhammad katika hadithi zake, na hii ni aya miongoni mwa aya zinazoonyesha umuhimu wa sunna za Mtume Muhammad. Ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu. Mtume anasema hakika si vinginevyo, kumbukeni, zindukeni, fahamuni, jueni ya kuwa mie nimeteremshiwa vitu viwili, alwahyani, wahyi ziko mbili, kuna wahyi ya Qur'ani na kuna wahyi ya sunna. Wanaotaka kusema ya kuwa Qur'ani peke yake yatosha, hakuna haja tena ya hadithi za Mtume Muhammad, wamechemka, wamefeli, wamebugi step, wamechanganyikiwa na wanajichanganya. Vinginevyo watuambie kwa mujibu wa Qur'ani miezi minne mitukufu ni ipi? Qur'ani sura ya 9:36 aya nambari nasema miongoni mwa miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Tuambieni miezi minne mitukufu ni ipi? Huwezi kukuta ndani ya Qur'ani. Akaja Mtume Muhammad, imamu wa manabii na mitume, raisi wa maraisi, kiumbe pekee aliyekamilika, sayyidul khalqi wa habibul haqi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametuambia thalathatu mutawaliyat au mutataliyat, miezi minne imefuatana. Katika hiyo minne mitukufu, na mmoja uko peke yake, Dhulqaada, mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu, Dhulhijja na Muharram, wa Rajab Mudar, baina Rajab baina Sha'bana wa Ramadan, wa Rajab Mudar baina Sha'bana wa Ramadan. Na Rajab mwezi uliopo kati ya Shaabani na Ramadhani. Miezi minne mitukufu ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na mwezi wa Rajab. Waweza kujiuliza mbona mwezi mtukufu wa Ramadhani haukutajwa humo ndani? Utukufu wa Ramadhani uko wazi wazi, na Ramadhani ni mwezi mtukufu zaidi kuliko hata miezi minne hii mitukufu. Yatosha Ramadhani kuteremshwa ndani yake Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku wa cheo, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku mmoja ambao mbele ya Allah ni bora kuliko miezi 1000. Nataka nikupe ushahidi ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ni mtukufu kuliko hata miezi minne hii mitukufu. Ushahidi wa kwanza, Qur'ani kuteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani yatosha kuonyesha huu ni mwezi mtukufu, na ndio maana Allah hakuteremsha katika Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Ushahidi wa pili ambao uko wazi kabisa, siku moja katika Ramadhani, Lailatul Qadri ambayo imo ndani ya Ramadhani ni bora mbele ya Allah kuliko miezi 1000. Ina maana miezi minne imefunikwa, miezi 400 ikafunikwa mpaka 1000. Ikiwa siku moja tu inayopatikanika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku inayofahamika kwa jina la Lailatul Qadri, mbele ya Allah ni bora kuliko miezi 1000.
Hii jawabu shapata ya kuwa Ramadhani ni mwezi mtukufu zaidi kuliko miezi minne hii. Ndugu yangu Muislamu, ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja kutufafanulia sisi hayo miezi minne mitukufu katika hadithi yake, na umchallenge yoyote, awe kadiani, awe rakaa mbili, awe anajiita Qur'aniyun, watu wa Qur'ani na hadithi hazina nafasi, mwambie akupe jawabu kamili miezi minne mitukufu kwa majina yake, tena ndani ya Qur'ani tukufu, kama hataumbuka. Ukimkataa Mtume Muhammad, ukikataa sunna ya Mtume, umemkataa Mtume Muhammad. Ukikataa hadithi za Mtume Muhammad, umemkataa Mtume Muhammad. Na ukimkataa Mtume Muhammad, automatically umemkataa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe hakuna anayekutaka. Ndugu yangu Muislamu, hivi sasa nataka nikupe kwa majina kabisa hayo miezi 12 ya Kiislamu, na ikiwezekana utakapotumia kalenda zako, tarehe zako, miezi yako, basi na ujue angalau kwamba huu mwezi tulionao wa kizungu miladi unaitwa Oktoba, na wa kwetu sie Waislamu unaitwaje? Vinginevyo utakuja kuwa mas'ul siku ya Kiyama. Kwa nini uliweza kuhifadhi miezi isiyokuwa ya Kiislamu, miezi inayotambulisha majina ya waungu, ukashindwa kuhifadhi na kuyajua vizuri majina ya miezi ya Kiislamu? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia dhalika ad-dinul qayyim, hii ndio dini iliyonyoka, hii ndio dini ya sawa sawa, dini inayowaelekeza watu mpaka miezi, dini inayoelekeza watu mpaka kumaliza mwaka, lazima tumalize miezi 12. Dini inayoweka wazi katika miezi hiyo kuna miezi iliyo bora zaidi kuliko miezi mingine. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, chungeni sana msije mkamkosea Mola wenu, msije mkaja kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi minne mitukufu. Nasi tumo ndani ya mwezi mtukufu hapa, Dhulhijja. Dhulhijja ni mwezi mtukufu, na Kiislamu ni mwezi wa 12, yani ni sawa na Disemba ya upande wa pili. Na baada ya kumaliza Dhulhijja tutaingia Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Ndio ili tumalize mwaka lazima tumalize Dhulhijja wa 12 na tuingie Muharram ambao ni wa kwanza. Kwa hivyo Dhulhijja ni sawa kabisa na Disemba, na Muharram ni sawa kabisa na Januari. Ndugu yangu Muislamu, nikupe majina ya miezi yetu ya Kiislamu. Mwezi wa kwanza kabisa wa Kiislamu, yani Januari ya wenzetu, sisi wa kwetu mwezi wa kwanza tunauita Muharram. Tena ni mwezi mtukufu. Ndani ya mwezi wa Muharram kuna tukio adhimu. Tarehe 9 katika mwezi wa Muharram, siku ya 9 katika mwezi wa Muharram, ndiyo mwisho wa Firauni ilikuwa. Ndiyo mapambano makuu duniani juu ya kiumbe aliyefikia kujiita Mungu mkuu na nabii wa Allah Musa alayhi salam. Ni siku ya kihistoria, ni siku ambayo Musa alikimbia na watu wake, akafika nao mpaka baharini. Watu wake walimfuata kisa wanamchukia Firauni, na si kwamba wanampenda Musa. Maana kuna watu duniani anaweza akatengeneza urafiki na wewe, si kwamba anakupenda, kwa sababu adui yake yeye na wewe pia ni adui wako. Ndivyo Bani Israil baadhi yao walivyofanya hivyo. Walimkubali Musa kwa kumkomoa Firauni, waliona kheri Musa kuliko Firauni, na si kwamba walikuwa wanampenda Musa. Sasa mwezi wa Muharram ambao hivi sasa tumebakisha masiku tu, takriban tumebakisha kama sijakosea siku 10 na kadhaa kumaliza huu Dhulhijja na kuingia mwezi mtukufu wa Muharram. Na katika vitabu vya dini inafahamika kwa jina la Shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah unaofahamika kwa jina la Muharram. Ndugu zangu, mwezi wa Muharram ndio sawa na Januari ya wenzetu, ni mwezi wa kwanza. Na kwa nini imeitwa kwa jina la mwezi wa Muharram? Tafsiri za wanawachuoni ziko mbili. Sumia bil Muharram lihurmatihi, imeitwa kwa Muharram kwa sababu ya utukufu wake. Kama msikiti wa Maka unaitwa Baitullahi Alharam, nyumba ya Allah, sio ya haramu, sio haramu ya pombe, yani iliyotukufu, ambayo ni haramu kufanya upuuzi, acha ndani yake, hata pembezoni mwake, hata katika mipaka yake. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza Muharram kuitwa Muharram kwa sababu ya utukufu wake. Tafsiri ya pili, lianna alaraba qabla alislami haramu alqitala fihi, Waarabu kabla ya Uislamu, zama za ujahilia, waliwekeana mikataba ya kuharamisha vita ndani ya mwezi wa Muharram, na ndio maana ukaitwa mwezi wa Muharram. Nimekupa maana mbili hapa. Mwezi wa pili wa Kiislamu ambao kwa wenzetu wanaita sawa na Februari, na kwa research ndogo ya haraka haraka niliyofanya, Januari Kiarabu tunaita Yanayir. Kidogo lazima uende kinyume nao. Wao wanaita Januari, sisi Kiarabu tunaita Yanayir. Mwezi huu wa Januari wanasema wataalamu wa lugha ya Kiarabu ni jina iliyotokana na lugha ya Kilatini, na maana yake ni mungu wa Kirumi anayejulikana kwa jina la Janus. Mungu huyu wa Kirumi ambaye anaabudiwa kwa mwezi mmoja tu wa Januari, na ndio mwezi wa Januari, na hii ni lugha Kilatini, na ni mungu wa Kirumi Janus. Walikuwa wakimuita ilahu shamsi, mungu wa jua. Sisi mwezi wetu wa kwanza ni Muharram, mwezi mtukufu. Wao mwezi wao wa kwanza wa kuabudia watu. Tazama, wa kwanza wa kwetu na kwetu na wa kwao. Sisi mwezi wetu wa kwanza ni mwezi mtukufu, tujipinde kufanya ibada mbalimbali, tusije tukadhulumu nafsi zetu kwa kufanya makosa na madhambi. Wao Januari, kumbe ni Mungu ambaye anaabudiwa. Tukija katika mwezi wa pili wa kwetu unaitwa Safar. Mwezi wa pili Safar, sawa na Februari ya wenzetu. Wataalamu wa Kiarabu wametuambia Februari ni lugha ya Kifaransa cha zamani, maana yake ni mwezi maalumu wa kufutiwa madhambi na kutakaswa. Na ndio maana ndani ya Februari kuna mambo ya ajabu wanayafanya. Kama sijakosea, wanaita kuna siku ya kupendana. Wapenda nao. Waulizeni wataalamu wa historia wa Kiislamu, wasemaji wa Kiislamu, wahadhiri wa Kiislamu, akina Dr. Sule ambao ni wajuzi kuliko mimi katika fani ile, wameeleza Valentine maana yake ni nini? Mnavaa nguo nyekundu maana yake nini? Na Waislamu, angalia mtihani wa Waislamu kwa kuiga sisi kiboko, kuiga wenzetu tu, ushamba huo tumepewa. Msikasirike. Wao hawana ushamba kushobokea kuiga ya kwetu, mavazi ya kwao, siku zao eti za kupendana, kila sehemu damu tupu, nyekundu tupu, siku ya kupendana. Mchumba na mchumba wake, mzinifu na mzinifu mwenzie walikufa pamoja, si kaburi lao liko pamoja, kwa kaburi la wapenda nao kuna kupendana mbele ya Mungu. Mapenzi yoyote yasiyokuwa ya kidini ni haramu. Mapenzi yoyote ambayo ndani yake pana kumuasi Allah ni haramu. Na hakuna mapenzi baina mwanamke na mwanaume ambao hawajaoana. Kwa ndugu zangu, Kiarabu Februari ambayo ndio muda maalum, mwezi maalum wa wao kwa madai yao kufutiwa mwezi na ni madhambi, sisi huwa mwezi wetu wa pili tunaita Safar. Wao wanaita Februari, Kiarabu inaitwa Fabrair.
Ama mwezi wetu wa tatu wa Kiislamu, kwanza tuelezee Safar maana yake nini, kwa sababu miezi yetu ina maana. Sumia Safar bisafar ata min kalimati sifr, lianna alaraba kanat tasfar ay takhlu min ahliha. Ni mwezi ambao Waarabu wanaume walikuwa wakipotea majumbani. Safar, safar, sad ina fatha, ukirudisha kisra inakuwa sifir, yani sifuri. Imeitwa safar kwa sababu majumba inakuwa sifuri, hamna mtu mwezi ule. Kwa nini? Waarabu walikuwa wanatoka kwa wingi wanakwenda vitani, yani wanaume, majumba yanabaki matupu, hakuna wanaume, na ndio maana ukaitwa mwezi wa Safar. Ama mwezi wa tatu wa Kiislamu ni Rabiul Awwal, ni watatu, sawa na Machi ya wenzetu. Na Machi ni lugha ya Kifaransa ya kizamani, Kifaransa cha zamani, na maana yake Mungu wa vita. Ukosi Mungu, Mungu wa mapenzi, Mungu wa vita, Mungu wa pilau, Mungu wa wali mweupe, waungu tu watupu, na sisi tunaabudia waungu wao pasina kujijua. Kwa sababu unapoadhimisha hii miezi, unapoclaim hiyo miezi kichwani na ya Kiislamu kwa mweupe, una mtihani babangu, mtihani mkubwa tena. Kwa hivyo Rabiul Awwal ni mwezi ambao, sijui hapa kwetu Tanzania kuna mwezi ambao tunaita ni mwezi wa neema, mvua kwa wingi, ardhi yote ya kijani, majani yote yanapendeza. Nafikiri kuna sisi tuna lugha yetu huwa tunatumia kipindi cha nini au cha nini tunaita kama kipindi cha masika, manake mvua kwa wingi, neema, kipindi cha baridi, hali ya hewa sio mbaya, matunda ya kutosha, kila kitu kipo. Ni mwezi wa Rabiul Awwal, na huu ndio mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Japo wanawachuoni wameikhtilafiana, hal mtume kweli kazaliwa Rabiul Awwal? Kauli mashuhuri kazaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu mwezi huu wa Rabiul Awwal, sawa na mwezi wa tatu, sawa na Machi ya kizungu. Na amefariki siku hiyo hiyo ya Jumatatu tarehe hiyo hiyo 12 mwezi huo huo wa Rabiul Awwal, mwezi huo wa tatu. Kwa hiyo umeitwa Rabiul Awwal kwa sababu mambo yanakuwa mazuri, ni kipindi cha masika. Rabiul Akhir au pia yafaa kuita Rabiul Thani. Pia hii Rabiul Thani maana yake ni kipindi cha masika, yani kwao ilikuwa ni miezi miwili mfululizo, mwezi wa neema kwao. Ukisikia Rabiu tu ni kipindi cha mambo kuwa ni mazuri, mazao, mvua na kadha. Mwezi wa nne wa Kiislam ni Rabiu al-Thani au Rabiu al-Akhir au Rabiu al-Akhir, ni mwezi wa nne sawa na April ya wenzetu. Na April ni lugha ya Kilatini ambayo maana yake ni Mungu aliyeshika funguo za mbingu. Mungu wao, sie Mungu wetu ndio kila kitu anaendesha yeye. Yudabbiru al-amra minas samaa. Allah ndio ana control kila kitu, hana msaidizi baba. Huu ni uzushi wao tu, ni bid'a zao hizo. Lakini mimi nakufafanulia kadri ya vile ninavyoelewa. Lakini wewe usiangalie sana haya ninaeleza huku, inawezekana mimi sina utaalamu na huku, lakini mimi nitegemee katika hii ya Kiarabu ambayo nakueleza. Kwa hivyo ndugu zangu, tumesema Muharram ni mwezi wa kwanza, Safar ni mwezi wa pili, Rabiul Awwal ni mwezi wa tatu, Rabiul Thani ni mwezi wa nne, sawa na Aprili ya wenzetu. Jumadu al-Awwal au Jumadu al-Ula au Jumadu, naam, al-Ula ni mwezi wa tano, wenzetu wanaita kama sijakosea Mei. Imeitwa Jumadu al-Ula, sumia bidhalika lianna tasmiyatahu jaat fi shita Haithu yatajammadu almau, ni kipindi ambacho maji yalikuwa yanakauka. Yaani wenzetu kila mwezi unakuja na mambo yake na mazingira yake na hali yake ya hewa. Kwa mujibu wa hali za hewa ndio walikuwa Waarabu wa zamani wakiuita mwezi ule kwa mujibu wa ile hali iliyojitokeza, yale mazingira yaliyojitokeza katika mwezi ule. Kwa hiyo Jumadul Ula ni mwezi wa tano wa Kiislamu, na Jumadul Akhir au al-Akhira ni mwezi wa sita wa Kiislamu. Hizi Jumadu mbili, miezi hii miwili ya tano na ya sita, kuitwa kwake hivyo kwa sababu ni kipindi ambacho maji yalikuwa yakikauka na visima ilikuwa ikikauka au yalikuwa yakikauka. Ama mwezi wa saba, ndugu zangu, Muharram ni wa kwanza, Safar ni wa pili, Rabiul Awwal ni wa tatu, Rabiul Thani ni wa nne, Jumadu al-Ula ni wa tano, Jumadu athani ni wa sita, Rajab ni mwezi wa saba wa Kiislamu. Sisi huku Uswahilini tumezoea mfungo, mfungo 10, mfungo pili, mfungo mosi. Sawa, sitaki kubeza hii lugha kwa sababu kila watu wana taarufu yao, kila watu wana lugha zao ya kutambua majambo, si mbaya, lakini pia tujifunze tunaposema mfungo 10, pia ujifunze kwa Kiarabu inaitwaje mfungo 10, ujue kwamba ndio Rajab, sawa na mwezi wa saba upande wa Kizungu. Na Rajab ni mwezi mtukufu na umeitwa kwa jina la Rajab kwa sababu Waarabu walikuwa wakiutukuza mno mwezi ule wa Rajab kiasi ambacho walikuwa wakiharamisha na kustopisha na kukata kila jambo, hawafanyi tena haraka ya aina yoyote. Ama mwezi wa nane wa Kiislam unaitwa kwa jina la Shaaban, na nilikwambia mwanzo wa khutba, wengi wetu tunajua miezi ya Kiislamu kwa jina la mfungo fulani, mfungo fulani. Ukimuuliza mfungo mosi unaitwaje, anaweza akashindwa kukwambia, sijawahi kusikia. Shaaban yupo, Rajab yupo, Ramadhani yupo, Shawwali yupo. Lakini ukimuuliza huo Shawwal ni mwezi wa ngapi, pia mtu anaweza akashindwa kukwambia. Nini maana ya Shaaban? Na kwa nini mwezi huu umeitwa Shaaban? Na Shaaban ni mwezi gani? Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutazama mwezi wa Shaaban kwa jicho la aina gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima, ninakuhusieni ndugu zangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu, sote atupambe kwa afya njema, na atupambe kwa hishma, na atupambe kwa ilmu. Ndugu yangu Muislamu, khutba yetu ya leo anwani yake inasema ijue miezi 12 ya Kiislamu. Tunaishi na miezi 12 ya Kiislamu. Tumesema mwezi wa kwanza kabisa wa Kiislamu sawa na Januari ya upande wa pili unaitwa Muharram, na mwezi wa pili unaitwa Safar, na mwezi wa tatu unaitwa Rabiul Awwal, na mwezi wa nne unaitwa Rabiul Thani, na mwezi wa tano unaitwa Jumadul Ula, na mwezi wa sita unaitwa Jumadu Thani, na mwezi wa saba unaitwa Rajab, na mwezi wa nane unaitwa Shaaban. Nini maana ya Shaaban na kwa nini mwezi huu wa Shaaban umeitwa ni mwezi wa Shaaban? Sumia bidhalika, ay sumia Shaabanu bi Shaabana lianna al-araba Kanu yu'azzimunahu lianna al-araba kanat tatasha'ab fihi ay tatafarraq. Shaaban, Waarabu wameita mwezi wa Shaaban kwa jina hili la Shaaban kwa sababu ilikuwa ni mwezi ambao wa kutawanyika, ndio maana ukaitwa mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban Waarabu walikuwa wakitawanyika kutafuta maji, kutafuta maisha, kutafuta mahitajio mbalimbali ya kibinadamu, na ndio maana ukaitwa mwezi wa Shaaban. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiacha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao alikuwa anaufunga mno kwa wingi, japo hajawahi kuumalizia mwezi mzima, ni mwezi huu wa Shaaban. Na hata wake zake walikuwa wakipenda mno kufunga sana katika mwezi wa Shaaban, funga mbalimbali za sunna, ambapo hawakuwahi kufunga kwa wingi katika miezi mingine isipokuwa ni mwezi huu wa Shaaban, japo hawajawahi kukamilisha mwezi mzima. Na hajawahi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukamilisha mwezi mzima kwa kufunga isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, ama mwezi uliofuata ambao ni mwezi wa tisa ni mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa tisa, na Waarabu wameuita Ramadhani kwa jina la Ramadhani min arramdai, kwa sababu ulikuwa ni mwezi ambao ni wa jua kali mno. Sumia bidhalika lishiddati alhar fihi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao jangwa la Kiarabu ilikuwa ikiwaka si mchezo. Ili uyaoge maji uyafungulie uyaponze masaa. Ukiingia bafuni kuoga, ukitoka tu wewe ushafuta na taulo ya joto, hauna haja kujifuta. Waweza kuingia bafuni kuoga na ukafua kanzu pale ukaanika. Kitendo cha kukoga dakika 5-10 unatoka, kanzu ni ya kupiga pasi imeshakauka. Na mpaka hivi leo kuna nchi za Kiarabu joto kama hii ipo. Kwa Ramadhani pia imeitwa Ramadhani kwa sababu ya jua ilikuwa ni kali mno katika mwezi wa Ramadhani. Na hata hapa kwetu wakati mwingine tunaona Ramadhani inakuwa ni kipindi ambacho hali ya hewa inabadilika na jua inakuwa ni kali, japo Afrika si sana, lakini Waarabuni wanalijua hilo. Ama mwezi wa 10 wa Kiislamu ni mwezi wa Shawwal, na umeitwa mwezi wa Shawwal kwa sababu ni mwezi ambao tashawalat fihi albanul ibil, maziwa ya ngamia yalikuwa yakipungua sana, wakaita huu kweli ni mwezi wa Shawwal. Ama mwezi wa 11, ndugu zangu, sawa na Novemba ya wenzetu, unaitwa Dhulqaada, ambao ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu minne, na kuitwa kwake Dhulqaada kwa sababu ulikuwa ni mwezi wa kukaa. Imetokea na qaada ya qu'udu, min alqu'udi, ni mwezi ambao walikuwa wakikaa kitako, ina maana walikuwa wanapunguza pirika nyingi, ikiwemo na pirika ya vita, kwa sababu Waarabu kipindi hicho ni walikuwa ni watu wa kupigana sana. Ama mwezi wa 12 wa Kiislamu ambao ndio huu tunaoishi ndani yake, ndugu yangu, mwezi wa kwenda hija ni mwezi wa 12, ni sawa na Disemba ya wenzetu. Ukiulizwa na mtu Januari ya Kiislamu inaitwaje, sema Muharram. Ukiulizwa na mtu Disemba ya Kiislamu inaitwaje, sema Dhulhijja. Hutakiwi kuchemka hapo. Ni aibu kwako kama Muislamu ikiwa umehifadhi majina ya miezi ya Kizungu umeshindwa kuhifadhi majina ya miezi ya Kiislamu. Dhulhijja, kuitwa kwake Dhulhijja kwa sababu ni mwezi ambao Waislamu watekeleza ndani yake ibada ya hija. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi mno kuyafahamu miezi yetu ya Kiislamu na historia zake na baadhi ya matukio yaliyofanyika ndani ya miezi hiyo kwa majina na kwa nini imeitwa mwezi fulani na mwezi huo ni wangapi na unaofuata ni wangapi, kama ambavyo tulivyohifadhi Majina ya miezi mingine ambayo haituhusu kiukweli, ni miezi ambayo inaabir majina ya miungu ya watu. Na mwisho kabisa, ndugu yangu Muislamu, turudi katika masiku. Iko siku inshallah, Allah akitujalia, iko siku Allah anajua ni lini itakuwa, tutawaletea siku moja namna Allah alivyoumba vitu. Kila siku naifahamu katika masiku Allah aliumba kitu katika hivyo vitu alivyoumba kwa muda wa siku sita. Na kwa nini aliumba kwa muda wa siku sita? Mayahudi wanadai Mungu alichoka, alipumzika siku ya sita. Qur'ani inasema alitaka tu mwenyewe kuonyesha kuwa ana uwezo wa kuumba vyote kwa siku moja, lakini anavyoumba kwa masiku anawajengea nyie na nyinyi muwe mna system ya kufanya mambo yenu kwa siku. Ni mafundisho yale, na wala si kuchoka. Allah hachoki. Tokea ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake hajachoka, na yeye ndio anaendesha kila kitu. Sasa ndugu zangu, masiku sisi kuna yaumul ahad, siku ya Jumapili tunaita yaumul ahad. Jumatatu tunaita yaumul ithnain, Jumanne tunaita yaumul thulatha, Jumatano tunaita yaumul arbia, Alhamis tunaita yaumul khamis, Ijumaa tunaita yaumul jumua, Jumamosi tunaita yaumu sabti, na Jumapili yaumul ahad. Pia jifunze kujua majina ya masiku kwa mujibu wa lugha ya Qur'ani, kwa mujibu wa lugha ya dini yetu, kwa mujibu wa lugha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا يا أرحم الراحمين بما لم نعلم. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم. اللهم كل من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اجعل الدائرة عليهم، اجعل الدائرة عليهم، اكفيناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل ما تشاء قدير. نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.